Hello guys, karibuni sana kwa my channel. Leo nataka tuongelee kuhusu haya matunda. Mi nimegrow nikijua yanaitwa nguku, sijui ngukumanga ama ngukumanga. Nitawaandikia jina yake na kizungu, jina yake ni ngumu. Nilishaongea faida zake na hapa ndio tunaanzisha hii video. Mnaona hiyo? Hiyo sasa ni mbegu zake zimesagwa vizuri kabisa kabisa kabisa. Eka asali, itakusaidia kwa wale wana upungufu wa nguvu za kiume. Inaongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake na sana sana wanaume. Chota kijiko yako moja hivo na asali yako. Nilimaliza asali yangu hii tu nimechukua ya Waiguru. Koroga, kula venye unataka ama ukoroge na maji yenye moto ukunywe na itakusaidia sana. Yaani wakati we unaikula, unasikia mwili yako ikichangamuka. Uwe mbaba, uwe mama. Lakini sana sana kwa wanaume inafanya kazi nzuri. Na hakuna mtu mwenye ajui faida za hii matunda. Hakuna, hata tukiwa wadogo tulikuwa tunajua faida zake. Koroga namna hiyo, ninakoroga na itasaidia kuboost pamoja na kukupatia benefits zingine nyingi kibao. Yaani hii unakula inakupatia hizo nguvu za kiume. Mwanamke ukikula hii unasikia joto. Unasikia mwili imebadilika kabisa kabisa mpaka unataka kurukia kwa dirisha jamani. Hey, we. Hey, mi najioneanga mambo nikiwaonyesha hizi madawa. My friend, hey, kula tu. Ndio hizi sasa hapa tunazishiaga tutoe ile maji yake. Na hii ni ya bosi wangu ameniambia nimsagie hivyo kwa sababu anataka kuikunywa, na mimi zile mbegu nikabaki nazo kwa sababu ninajua faida zake ni nyingi sana kuliko hiyo matunda yenyewe. Yaani ndio wakati unakula, unakula pamoja na hiyo mbegu zake, unakula ndio ikupatie benefits nzuri. So unaweza ukaisiaga hivyo na ukakunywa glasi yako bila hata kutoa. Hii imebidi nimchungie kwa sababu ni yake na hataki hizo mbegu, unaona? So hii ukizoea kwanza itakukinga na kupata ugonjwa wa kansa. Wanawake wenye mnataka kukua warembo, eh? Mnaonanga mabosi wenyu wakikula hizi, wanawake wakikula hizi, kwa sababu inakufanya unakuwa mrembo. Skin ina meremeta, ina glow. Unakuwa na skin ya kitoto, kitoto kichanga. Sawa. Ina boost immunity zako zinakuwa juu kabisa, immunity zako. Usisahau iko na vitamin C na E na K. Hizo ni vitamin nzuri kabisa. Na usisahau iko na fiber. Ni nzuri sana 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 kwa kama uko na inflammation, ni nzuri kabisa kabisa. Na kama uko na shida ya choo, stomach hapo hivyo stomach, unahisi tumbo yako ni kama iko na shida fulani, hii ndio dawa itakusaidia sana. Na usisahau iko na fiber. Sawa, fiber siku zote inakuanga ni nzuri. Ni nzuri kwa blood pressure. Ina low blood pressure. Inasaidia meno zako zinakuwa vizuri vizuri. Alafu wenye mko na shida ya memory, hapa ndio memory inaanzanga. Na ndio kumbe maana Waiguru wanaikulanga hivyo juu ya memory. Memory hii every day lazima Waiguru akule kila siku asubuhi akiamka, ndio kitu ya kwanza anaekanga kwa sahani anakula. Ndio hizo mbegu zake, mnaona hizo mbegu zake, mimi siwezi nikatupa mbegu. Nguvu yote nitupe, siwezi, hata nifanywe nini siwezi. Inasaidia kitumbo cha uzazi wanawake, cervix, utumbo wa uzazi inaosha, inasaidia, inaacha utumbo wako kuwa mzuri. Na usisahau ukiwa pregnant kula haina shida, inasaidia kuacha utumbo wako ukiwa mzuri. Nikisema tumbo nasema naongelea kuhusu tumbo ya mtoto. Na usisahau iko na omega 3, iko na protein, iko na fiber, iko na vitamin C, E na K, my friend, na iko na vitamin B, my friend, potassium, calcium, iron, iron my friend, na iko na zinc. Na siku zote wanaume nilisemanga kitu yoyote yenye iko na zinc Hiyo inakuanga direct, inapatia wanaume nguvu za kiume. Unaweza kufanya kazi zako za pale kitandani vizuri. Ndio hizo mbegu mnaziona, hizo ndio mbegu zake. Hapo ndio nguvu iko. Nguvu iko. Hii ni nzuri sana kwa wale wanawake hutaki kuzeeka. Unajua kuzeeka ni neema ya Mwenyezi Mungu. Sio wengi watazeeka by the way, hata wafikishe umri yenye niko nayo, mi nashukuru Mungu. Lakini shida ni utazeeka ukiwaje, utazeeka umeparara, utazeeka ukikaa sijui aje. Hiyo ndio inakuanga shida. Unafaa uzeeke vizuri, yani hata mtu akikuangalia aona kama uko 50, wacha mtu aone ni kama uko 40, uko 40 ama 45. Lakini sasa tuko 50 na mtu akikuangalia unakaa 60. Hiyo ni kuzeeka vibaya. Stress niliwaambianga ekangeni kando. Ile kitu huwezi wachana nayo kwa maisha yako, wachana nayo. Wale watu wenye hamsikizani, mtu mwenye hakupendi, mtu ana time na wewe na huna time na yeye, mtu wa kukuudhi, si wachane naye, kwani lazima ukae na watu? Kaa na wale watu wanakufeel, wale watu wanakupenda, wale watu mnasikizana, wale watu mnafanya mnaendana, ndio uepuke stress. Sawa, mtu akikupatia stress mwambie akanyage kubwa kubwa, kubwa kubwa. Na kama wewe uko na tabia kama zangu za kukaa peke yangu, my friend, utaenjoy life juu hakuna mtu atakuja kukwambia sijui ulisema ulifanya, hakuna mtu atakuudhi, unakuanga uko stress free. Mnaona venye nimesiaga, mimi nawaonyeshanga process yote kwa sababu pia ninakuanga ninajiiba. Mi inakuanga nikijiiba, hii time haikuangi ni yangu, lakini wanga ninajaribu niwaletee karibu karibu benefits. Kwa hivyo kama uko hapa kwa Mwarabu, my friend, akikwambia umshagie hizo ngukumanga zake, usitupe hiyo mbegu. Hifadhi mbegu zako, zishiage. Si mnaona nilishiaga juice na ile kubwa, na hapa nimemalizia na haka kadogo. Haka nikanasiaganga viungo vizuri sana. Shiaga mambegu zako na ujue hapa sio nguvu za kiume peke yake tunatafuta ama nguvu za kike, my friend. Wanawake wenye hamna hamu na tendo la ndoa, yani umeolewa wewe mpaka upigiwe ngitaa ndio ile hamu ikuje, my friend. Upigiwe ngitaa, my friend. Hata kama mnasemanga sisi Wakamba, hapana. He, mi ngitaa utanipigia saa ngapi? Si vizuri kupigiwa ngitaa ndio ukatike, anza kukatika kabla ngitaa haijapigwa. Wenye mko na shida ya hormones, kunyweni hii, itawasaidia sana kuleta ile hamu. Hata wewe mwenyewe ukikula una feel, yani una feel vizuri. Na wanaume niliwaambianga, kuna video nilisemanga wanaume, mkienda huko nje vibarua, endanga unanunua kimatunda kama chako kama hiki, na ukipata wale wamama wanasiaganga, mwambie akusagie hiyo juice, ukunywe kikombe yako, urudi nyumbani kama umekunywa. Sawa? Vitu zingine unajichunga wewe mwenyewe. Unaona venye nimeisaga imekuwa vizuri maridadi, angalia hizo mbegu zote nimesaga. Na wakati unakula zile mbegu mbegu zitabaki, zile ngumu ngumu zitabaki. Tema ama ukule. Si za mapera mnakulanga tu na mnaenda mnapupu. Tema ama ukule. Mimi ninakula na meza. Ziende zifanye venye zitafanya juu najua zitanidhuru. Unaona? Ukishaga kasupu kako kama hako, chotanga kijiko moja na kahasali. Kwanza upate asali pure. Na hii kwanza ya Waiguru ni pure. Aki nimekula nimesikia vizuri. Lakini hii mimi sioni kama nitapatia my brother. My brother atakula hii. Hii wacha nijitibu mimi mwenyewe kwa sababu mimi ninawaambianga kitu kama ni italemea mtu hakuna haja aikule. Mi ndio hiyo nimekula na mjue nime overdose. Juu nimekula vijiko mbili alafu hii nimekula hivyo niwaonyeshe venye unaweza ukakula hivyo kama hutaki kuweka kwa maji, alafu kuna yenye nimekoroga nimeweka kwa maji. My friend, mi ndio najua venye nimesikia, lakini ni hivyo tu. Kazi ni nyingi nitanini. Vitu zingine hata ufikiriangi, but ni kama nime overdose. So mimi ile kitu naweza nikakwambia, kula kijiko moja imekutosha. Kuwa vizuri. Ikupatie benefits wa mama, kitu yenye inaosha mpaka mfuko yako ya mtoto. Ukimaliza kukula hivyo, kama hutaki kuchanganya na maji, kunywa maji asubuhi empty stomach. Ha? Alafu hiyo ingine maji moto, ama iko warm. Asali hapa mjue mimi ninapima. Ndio hiyo, eka kijiko moja. Dubulu. Koroga. Angalia tu ile rangi yake venye nzuri. Koroga.
Koroga. Ona hiyo rangi tu. Angalia. Na mjue wale watu mnanunuhanga, wale mna nose bleed, wale uwaga mna nose bleed. Ndio hii dawa. Hii ni nzuri kwa wale watu mna nose bleed. Ni nzuri kabisa kabisa kabisa. Na guys, wacheni niwaambie na mapema, msisahau kwenda kusubscribe my YouTube channel. Guy, akitufikishe kangiri, tumebakisha sijui watu 40 ngapi. Endeni musubscribe na wapenda mbenefits, murembeke, nguvu za kiume ziongezeke na za kike, ndoa ziimarike. Ukiharibu ndoa yako ati juu ya kukosa nguvu ama sijui hormones zako zimefanya nini, mimi hamtai nilaumu, mi nakuanga hapa ninawafundisha, tunasoma, ndio hiyo. Hebu ona. After kukoroga, ndio hiyo inakaa hivyo. Niambie ikituweke kwa mwili yako, kwanza ukiwa empty stomach, niambie, imagine ni nini itafanyika kwa mwili yako. Utu ni tumbegu. Wachana sana ile juisi yenyewe, hii ni mbegu. Niambie ni nini itatokea. Niambie tu wewe, my friend, niambie. Ndio hizo. Ebu ziangalie tu hivyo uniambie kama hii si dawa, hii ni dawa. Ona kikombe yako gonga kama hiyo, lakini ni ya Waiguru. We, ni ya Waiguru.